Kama unaosha uke wako kwa kutumia kitu chochote tofauti na maji ya kawaida, vuta kigoda, nina jambo nataka nizungumze na wewe. Hapa nitakwambia vitu vinne vya kuzingatia wakati unachagua feminine wash, muda gani unatakiwa kutumia na muda gani usitumie. Tukianza na vitu vinne kwa haraka haraka, jambo la kwanza ni kutumia feminine wash ambayo ina pH scale kuanzia 3.8 au yani mpaka 4.5. Range hiyo hapo, katikati ya hapo ndiyo mazingira salama kwenye uke wako. Kitu cha pili ni kutumia feminine wash ambayo haina harufu, haina manukato. Kuna haja kubwa sana ya harufu kuwa hivyo ilivyo. Usitumie kutaka panukie machungwa, maembe, sijui pineapple, sijui strawberry. Achana na hizo mambo. Hiko sio chakula kusema kwamba kinukio hivyo. Issue ya tatu ni kutumia feminine wash yoyote ambayo imethibitishwa na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani na TBS na mtaalamu wa afya akuguide utumie, kwa sababu wewe hauwezi kuipima hiyo pH na vitu vingine kama nilivyokuambia. Kwa hiyo lazima awepo mtu amekuguide utumie. Lakini issue ya nne ya kuzingatia ni kutumia feminine wash yoyote ambayo wakati unatumia hii feminine wash inakuwa haina kemikali kali. Ninavyosema kemikali kali, nazungumzia mfano alcohol ile kama spirit au hizi sulfates na vitu vingine. So hivyo ni vitu vinne vya kuzingatia. Muda gani unatakiwa kutumia feminine wash? Kwa wale wanaofanya mazoezi sana, kwa mara nyingine wanashauriwa watumie, lakini usizidishe mara moja kwa siku. Kwa wale ambao wametoka kufanya tendo la ndoa lakini wanajihisi hawako comfortable labda kutokana na zile discharge au contact ile iliyotokea, so unaweza ukatumia. Lakini kwa wale ambao wapo kwenye kipindi cha hedhi, si lazima kutumia na si muhimu endapo kutakuwa kuna indication, lakini hayo ni baadhi ya mazingira ambayo unaweza ukatumia. Issue nyingine ya kuzungumzia hapa ni muda gani unatakiwa uache kutumia hii feminine wash. Muda ambao unatakiwa uache kutumia ni kipindi ambapo umeanza kupata miwasho au dalili yote ya mzio, mfano vipele na vitu vingine, changes utakazoziona za kwenye kuzunguka eneo hilo. Issue ya pili ni pale ambapo unaanza kuona kuna ongezeko la uchafu unaotoka sehemu hizo, uchafu ambao si wa kawaida, kwa sababu kuna uwezekano umeshatoa ile kinga na unaruhusu wadudu wavamie. Lakini issue nyingine ya muhimu ni unatumiaje. Ni swala ambalo nimeshalizungumza kwenye madarasa ya nyuma, lakini kwa kusisitizia ni kwamba usitumie kitu chochote ndani ya uke. Osha sehemu za nje, osha sehemu unazoziona, usilazimishe kusafisha mpaka ndani. Lakini kama unahitaji product ambayo itakusaidia kufanya kazi hizo nilizokuambia, unaweza kuslide inbox, unaweza kugusa link ya WhatsApp pale ili upate product ambayo itakusaidia kwenye nyakati kama hizo. Kumbuka kushare makala hii kwa sababu utakuwa umemsaidia rafiki yako. Hii ni SwahiliMedics, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.